Habarini za asubuhi. Kwa majina mimi naitwa Catherine Ngoo, mmiliki wa chombo cha habari cha Carry Mastory Media. Kama alivyotangulia kusema hapo mwenyekiti wetu, mimi ndo katibu wa jumuiya ya wanahabari wa mitandaoni JUMIKITA, ambayo inaunganisha vyombo vya habari vya online platform zote. Siku mbili zilizopita tumepokea mwaliko kutoka TCRA. Mwaliko unaosoma, naomba nisome barua kwa ufupi sana kwa sababu sio ndefu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Tangazo kwa ajili ya mafunzo kwa watoa huduma ya maudhui mtandaoni. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia kamati ya maudhui kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili Taifa BAKITA imeandaa mafunzo kwa wahariri, wamiliki, waandaji wa vipindi wa vituo vya utangazaji. Lengo ni kuboresha uandaaji na usimamizi wa vituo vya utangazaji wa mitandaoni online media, kuhimiza matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili. Mada zitakazotolewa ni uandaaji na uwasilishaji wa maudhui kidijitali, maadili ya utangazaji, adabu ya lugha. Mafunzo haya yataendeshwa kwa njia ya mtandao, yatahusisha watoa huduma wote wa maudhui mtandaoni. Mahali na tarehe ya mafunzo. Mafunzo yatatolewa katika ofisi za makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA tarehe 18 na tarehe 19, yani inamaanisha kesho na kesho kutwa, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Mafunzo haya yatarushwa mubashara kupitia chaneli za YouTube ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Washiriki wataweza kuingia kushiriki katika mafunzo haya kwa njia ya mitandao. Zoom meeting kwa kutumia kiunga linki ifuatayo. Wametoa linki hapa, kwa hiyo tutaisambaza. Hivyo sisi kama jumuiya ya waandishi wa habari wa mitandaoni tunapenda kusema kwamba tumepokea mwaliko huu na tutahudhuria vikao vyote kuanzia tarehe 18 na tarehe 19 kama wamiliki wa vyombo vya habari vya mitandaoni, digital platform zote. Pia tunapenda kuwapongeza TCRA kwa kutambua uwepo wetu na kutunganisha sisi kama wanahabari wa mitandaoni, kuhakikisha sisi kama wanahabari wa mitandaoni tutahakikisha hili swala tunatoa ushirikiano kama JUMIKITA kwa kuhudhuria na kurusha live kupitia digital platform zetu. Karibuni maswali. Kama tulivyosema hapo mwanzo, wanahabari na wamiliki wote wa vyombo vya habari wataweza kufuatilia mafunzo haya kupitia Zoom meeting. Hivyo hiyo haijalishi umesajiliwa au hujasajiliwa, utapata mafunzo haya. Na pia kwenye huu upande wako, swali la pili nikumbushe uliongelea?
Ni swali la pili ilikuwa ni tunawasaidia vipi wale wamiliki wa vyombo vya habari ambao bado hawajaingia kwenye system ambayo tunayo, kwa kifupi, ambao bado hawajasajiliwa.
Kwanza tunawapenda kuwasihi wanahabari wa mitandaoni kwamba ni vizuri sana ukawa umesajiliwa, unafanya kazi kwa uhuru bila kusumbuliwa na kitu cha aina yoyote, kwa sababu watu ambao hawajasajiliwa wengi tumeona wanavunja sana sheria, afu tunaonekana wa mitandaoni wote hatujui tunachokifanya. Kwa kweli nawahimiza sana kupitia vyombo vya habari kama hivi, nadhani watakuwa wanatazama. Tunawaomba sana sana waweze wakachukua usajili TCRA pale na wanaupata kwa haraka, yani hakuna usumbufu, ili tuweze kufanya kitu kimoja, tuweze kuungana pamoja kutimiza lengo letu.
Memba atapata faida gani kupitia huu umoja wetu wa wanahabari wa mitandao ya kijamii?
Faida ni nyingi sana, ila nitazungumza faida chache ambazo zitapungua 5. Mpaka tulipofikia tayari tuna faida ya kwanza kwamba sasa hivi TCRA watakutana na sisi mara kwa mara kupitia hii, na wao walikuwa wana changamoto, hawana namna ya kukutana na sisi kwa sababu hatuna platform. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili pia kwenye vikao ambavyo tushafanya na TCRA tumewaomba kwamba sisi kama taasisi tusimame katikati kati ya wao serikali kama TCRA na waandishi wa kawaida, ili mwenzetu au memba wetu atapokuwa amefanya aina yoyote ya mistake ya habari, kabla hajachukuliwa hatua yeye, tupate hatua ya kwanza ya kuzungumza naye sisi, na sisi tupeleke mapendekezo TCRA kwamba kweli bwana amekosea na tumeongea naye, tumemkanya, kakubali, atabadilika. Hiyo faida ya pili ambaye tutafanya. Lakini ya tatu, utapokutana na tatizo lolote, kwa sababu tayari wewe ni sehemu ya memba wetu na sisi ni wamoja, maana ya umoja ni kwa shida na raha, tutakuwa tuko tayari aidha polisi au kokote pale kusaidiana, kusimamiana, kwa sababu mistake ziko nyingi sana. Unaweza kumfanyia mtu jambo personal akakuchukua akaenda kukupeleka bila kujua ethics za mambo ya habari. Kwa hiyo sisi kiapo chetu kingine ni kusaidiana wenyewe kwa wenyewe kwa majanga ya aina yoyote ya mwanahabari atakayekutana naye. Na la nne ni kwamba kutokana tunadharaulika sana kwenye baadhi ya maeneo, aidha kwenye payment au kwenye taarifa tu za kufanya press. Kuna sehemu ukifika unaambiwa toka nje, ila hapana. Sisi kama jumuiya tunataka pia iwe tuwe na faida kwamba ifike wakati tutambulike, ili hata tunapokwenda kwenye press aidha za mawaziri au za mialiko ya aina yoyote tuheshimike kama wanavyoheshimika kwenye vyombo vikubwa kama TV na vitu vingine. Kwa hiyo la mwisho ni kwamba kuna wakati ifike kwenye maana halisi ya kuwa na jumuiya ni kwamba jumuiya ina kituo ndio hiki hapa kinaitwa Social Media Center au Tanzania Digital Hub. Mwanajamii yoyote au memba yoyote wa Jumikita ana uhuru wa kuja hapa. Hiyo upande wa kushoto unapoona ni space ya mwandishi yoyote kuja kufanya kazi yake bila kubuguziwa na mtu yoyote with free bundle. Umenielewa? Lakini pia jumuiya, faida nyingine atakayekuwa memba hapa, eneo hilo unaloliona hapa is free kwa memba yoyote kuja kufanya interviews au place ya mgeni wake. Lakini pia kuna studio kwa ajili ya kuja kufanya interview any member ambaye atakayekuwa Jumikita, kwa sababu tunajua changamoto zetu wanahabari wa mitandao ya kijamii. Wengi wetu ofisi hatuna, lakini tuna acknowledge ya habari. Kwa hiyo tumeona kuondoa hiyo changamoto, jumuiya iwe na center ambayo sisi kama wanahabari kila mtu itampa nafasi kuja kufanya shughuli zake. Kwa hiyo hapa ni kama habari maelezo huru kwa waandishi wa habari wote wa kidigitali bila kubuguziwa na mtu aina yoyote. Unakuja unamaliza shughuli zako, unafunga, unaondoka. Lakini tunashawishi na tunashauri tuendelee kuungana, kwa sababu changamoto za muungano na changamoto za kuto kuungana, kuungana changamoto zake ni ndogo sana kuliko kuto kuungana. Kwa hiyo tuungane kwenye hili, na tumeshajaribu pia kuunganisha na kanda kaskazini na kanda ya ziwa na kanda ya kati. Kwa hiyo mkutano wa kesho kama alivyosema hapa msemaji, kiongozi wetu katibu, kwamba mkutano wa kesho ni muhimu sana, wengi tuende pale TCRA kwa watu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wale ambao wameambiwa wafuatilie Zoom na watakaoonyesha live kupitia social media ni kwa ajili ya watu wa mikoani. Tuwepo pale kwa sababu tuna changamoto nyingi. Kuna haswala la bei, hiyo usajili wa bei, kuna changamoto ambazo tunakutana nazo za kuto kutambulika, kuto kuheshimika na sheria ambazo sasa hivi zimebadilika. Ili tuende pale badala ya semina ya mafunzo, tunaweza tukapata nafasi kwenye kupitia mafunzo kuuliza maswali na kupata ufafanuzi wa changamoto ambazo tunakutana nazo kwenye mambo ya habari. Kwa hiyo kwa nini tuna jumuiya ni sababu ya msingi ni hiyo, na tunaendelea kuambia wenzetu tuendelee kuwa pamoja bila ada, bila chochote kwa sasa hivi. Tukishafikia sasa tumepata wote tuko pamoja na tukapata uongozi wa kudumu, ndio tutaanza kutengeneza regulation ya ulipaji wa ada na vitu vingine. Lakini kwa sasa hivi acha kwanza tutengeneze umoja kwa kutumia nguvu zetu. Asanteni sana. Ya wanahabari hao mtandao wa kijamii inaanza saa 3 mpaka saa 7 na kesho kutwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo watu tunatakiwa kabla saa 3 tu tushafika pale ukumbini. Hilo la kuhusu kesho ratiba ya TCRA. La pili la mnamtambuaje hapa ndani yake hapa kwenye hii social media center wako wataalamu hapa wa IT. Kuna linki pia ya kwenye kujisajili. Kwa hiyo unaweza ukajisajili kupitia linki au unaweza kujisajili hapa hapa. Lakini baada ya hapo kutakuwa na utaratibu pia kwa mtu atapofika, unajisajili tu kwenye daftari, unaandika namba yako ya simu, unatokea chombo gani, unachukua space, unafanya shughuli zako. Hayo mengine hayo yanakuwa ya tunamwachia tena Mungu.
Pamoja kama ulivyosema pale TCRA pia wakati tunafanya nao mazungumzo ya awali walituambia hata wao kwenye usajili wao wametusajili kutumia block zone. Yaani kwa mfano Dar es Salaam, Mtwara, Lindi, Morogoro na Tanga. Hii ni kanda ya Pwani. Umeelewa? Kaskazini kule kuna Arusha, Kilimanjaro, Moshi, Karatu na Mwanza hivyo hivyo. Kwa hiyo hata sisi kwenye huo mkakati wa kuunganisha tutapita kwenye block zone na tushaanza kupita. Kwa mfano tulivyokwenda kwenye Royal Tour tulikutana na watu wa kanda ya kaskazini na tumekaa nao. Na kwa sababu tunasema hata sisi tuliokuwepo ni viongozi wa muda. Kwa hata kule tuliounda ni viongozi wa muda. Kwa hiyo kanda kaskazini tayari kuna mwenyekiti, katibu, kwa maana ya kanda kaskazini. Ili tukishaunganisha kanda zote nne hizi ambazo TCRA wametusajili kupitia huo mfumo wa kikanda, tutapata uongozi wa pamoja wa kitaifa kwa ajili ya kuleta umoja wetu uwe na nguvu. Kwa hiyo kwenye huo mkakati wa pili ambao umeusema pia tuufanyie kazi, kwa sababu haya ni mawazo chanya. Tuwezi kubishana mawazo chanya kwamba ifike hatua kama social media tuwe na sisi na kuna na mkakati wa kuhakikisha kama tunashindwa kukutana kwa pamoja, basi tuwe tunakutana hata kwenye mifumo yetu hiyo ya kidigitali ambayo ni Zoom au hiyo space. Tena kupitia swali lako ndo maana tukasema kwanza tunatakiwa kuanzia sasa hivi tuanze tuishukuru kwanza TCRA. Sisi ndo tulioraise hiyo hoja kwamba TCRA msifungie YouTube, msimhukumu mtu wa online kwa sababu hamjawahi kuwahi kutoa mafunzo. Sisi tumetengeneza jumuiya ili tuwe na platform ya nyinyi kukutana na sisi ili tupate mafunzo, ili mtu sasa atakapokiuka mafunzo ndo achukuliwe hatua. Lakini pia chombo kisimame katikati kabla hamjachukua hatua. Yapo mambo mengine sisi tusimame kwa ajili ya kuwatetea wenzetu. Kwa hiyo kama unavyosema kwamba kwa kupitia jumuiya yetu na kwa kesho, kwa sababu tutakuwepo kwenye semina, inakuwa ni sehemu ya introduction topic mpya ya kwamba sasa utakuwa ni mwendelezo wa wanahabari wa kidigitali kupata taaluma na ethics ya habari, lakini pia kuongeza value. Kwa maana kwamba mwanzo nilitoa mfano, kuna maeneo ambayo tulikuwa hatupati heshima kama wanahabari, sasa tupate habari, tupate heshima. Lakini pia kama jumuiya tumetamani kuwa na vitambulisho ili unapoulizwa mtu habari ya press card iwe press pia na kitambulisho cha kuonyesha wewe ni mwanahabari. Kwa mfano wenzetu kwenye taasisi kubwa wana vile vitambulisho vyao. Kwa hiyo mtu akionyesha anaweza akapewa press card kwa sababu ile entity inamtambulisha na inaonyesha inaruhusiwa. Kwa hiyo huku kwenye social media wewe hapo ukija tu hapo kusema mimi Muungwana TV, nani anajua kama wewe ni Muungwana TV? Kwa hiyo kama jumuiya tunataka tuje na hilo, tunataka tuambie TCRA wakubaliane na mawazo yetu kwamba sisi kama jumuiya tuwe na vitambulisho vya kuwatambulisha online wote, kila mtu kupitia chaneli yake, ili mradi tu akijulikana anatokea kwenye jumuiya, na sampling tayari tunayo, tungeweza kuionyesha, ili kuanzia pale basi sasa sisi tuonekane ni sehemu ya professional wanahabari, sio sasa kuchukua kama wanahabari makanjanja. Lakini pia kupitia hizo semina, wale wenzetu ambao wanatamani kufanya habari ambao tunaita wanahabari makanjanja, iwe ni sehemu pia na wao kama alivyosema katibu, wafuatilie yale mafunzo ili sasa tukitoka tutoke kwa pamoja, kila mtu hii kazi anaipenda. Habari ni ajira. Kwa hiyo sisi tunatumia mfumo wa kidigitali kujiajiri. Kwa hiyo nataka tutambue, serikali ione hilo na sisi wenyewe tulione hilo. Serikali iheshimu hii kazi tunayoifanya kwa sababu ni sehemu ya ajira, ni sehemu ya kutengeneza awareness kwenye jamii. Hata kama haujahudhuria press ya aina yoyote, plani yetu sisi kama jumuiya kupitia hii center kutakuwa pia na content hapa. Hata kama hujaenda kwenye press, ukifika hapa unaweza uka access habari yoyote na wewe ukapandisha kwenye channel yako. Hilo la kwanza. La pili, kwenye hilo ambao umeuliza sasa hivi kwamba tutatoaje magepu. Ni kweli kuna magepu, na haya magepu yametengenezwa na watu serious ambao wanaamua kufanya online na ambao watu not serious, kwamba unafanya habari za uongo uongo ili kutafuta viewers. Lakini pia kuna mtu ambaye ameamua sasa kufanya habari serious. Kwa mfano tusikubali, tusiwe wachoyo wa ku appreciate. Kwa mfano mwenzetu Millard Ayo, yeye alipofikia anafanya serious habari. Kwa hiyo ifika hatua mtu akitaka kuprove habari yoyote kupitia social media lazima atakwenda Millard Ayo. Na mimi nilihudhuria kwenye semina ya Twaweza kwenye hili siku ya uhuru wa wanahabari duniani pale Arusha. Walisema kwamba social media ndo zimechukua nafasi kubwa kwenye jamii kufuatiliwa, lakini zinaaminika 15% tu. 85% wanaamini watu redio, TV na magazeti. Kwa nini? Ni kwa sababu mtu akiona habari kwenye TV haulizi mara mbili, akisikia habari kwenye redio haulizi mara mbili, akiona habari kwenye gazeti haulizi mara mbili. Lakini akiona habari kwenye online lazima atatafuta online ambaye anaamini huyu ni yuko serious, approve ile habari kama ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo kwenye kuondoa magepu pia na sisi wenyewe kama wanahabari wa kidijitali.
Tuwe serious. Kuna wakati tufanye habari ambazo mtu haone chombo hiki hakijawahi kuposti habari ya uongo kwa ajili ya kutafuta viewers. Kwa hiyo kweli kusudio la JUMIKITA au Jumuiya ya Wanahabari wa Mitandao ya Kijamii pia ni kuondoa magepu. Wako watu wako high class. Mfano mtu kama Millard Ayo sasa hivi anashindana na ITV na Clouds. Yeye ni social media lakini anashindana digital platform zingine kabisa. Alafu wewe ambao huko huku chini unaweza ukajiona kama vile huwezi kufika kule, lakini jiulize amefikaje? Ni kwa sababu ya honest na spirit ya kazi. Kwa hiyo kuna wakati kupitia hizi semina tuwe wavumilivu kufuatilia, ili na sisi tuwe accurate kwenye kutengeneza habari, kujua ethics za habari, miiko ya habari na talent ya kufanya habari. Kwa jina naitwa Shabani Omari, mdau wa habari, lakini kusudio la kuwaita leo hapa wenzetu, nimesimama hapa kama kiongozi wa muda wa jukwaa la wanahabari ya mitandao ya kijamii Tanzania ambaye tunaita JUMIKITA. Kwa changamoto ambazo jumuiya ya wanahabari wa mitandao ya kijamii tunazopitia kama wanahabari, tumeona kuna sababu ya sisi kuwa na kitu ambacho kinatuunganisha ili tuwe na nguvu. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa waandishi, kwa wanahabari wengine wa mitandao ya kijamii kuungana kwa pamoja kwenye taasisi hii ambayo tumeianzisha inayoitwa JUMIKITA, kwa maana ya kutengeneza umoja wenye nguvu, lakini pia kupata sauti ya pamoja pale tunapokutana na changamoto. Faida za kuungana mnazijua. Sisi kwa uchache wetu ambao tumeshafikisha ili wazo hapa, tunaona tuna sababu za msingi ya kuendelea kuwa pamoja ili tunapokuwa na changamoto ambazo sasa hivi tayari tunazo, serikali ipate kutusikia. Lakini mpaka hapa tulipofikia, tunaishukuru mamlaka ya serikali ambayo ni TCRA. Tumeshakaa nao, tumeongea nao na wamekubaliana na sisi kwamba sasa tuwe na kitu ambacho kinatuunganisha kama wanahabari wa mitandao ya kijamii, ili tuwe tuna uwezo wa kufikisha hoja zetu za msingi pale tunapokutana na shida, lakini pia pale ambapo tunaona kuna sababu na sisi kutoa changamoto zetu, wao kama TCRA washughulike nazo. Kwa hiyo kwa nini nipo hapa kwa muda huu? Nasema jumuiya wanahabari wa mitandao ya kijamii JUMIKITA, tunaarifu wanahabari wote wa mitandao ya kijamii tuungane kwenye jumuiya hii ili tuwe na sauti moja ambayo itakayoleta tija. Japo kazi nyingine ya wanahabari ni kutengeneza awareness kwenye jamii.